Should face the full force of the law.
Muungano wa wachungaji na makanisa nchini ya mwamvuli ya CCAK wakiongozwa na mwenyekiti wake Hudson Ndeda wamepongeza hatua ya naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat kutoka afisini kuruhusu uchunguzi kufanywa dhidi ya madai ya kuhusika kwake kwa kifo cha mwalimu Albert Ojwang, huku wakishinikiza uwajibikaji kwa askari. Aidha, wamepinga hatua ya baadhi ya viongozi wenye nia ya kuenda kotini kusitisha kuapishwa kwa makamishna wa tume ya IEBC, kama Hezron Kimari anavyoripoti kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na siku moja tu baada ya naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kutoka ofisini kuruhusu uchunguzi uendelee baada ya madai ya kuhusishwa na kifo cha Albert Ojwang, baadhi tu ya wachungaji wakiongozwa na chama cha CCAK hapa Voi ama humu nchini wakikongamana hapa Voi wameweza kutoa kauli zao huu wakipongeza hatua hiyo, lakini vile vile pia wakiwa wanashinikiza serikali na asasi husika kuweza kuwajibika katika swala zima la kuhakikisha hakuna mauaji tena ya nguvu siku zijazo. Na sasa tutapata kusikia kauli zao.
We have welcomed the stepping aside of the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Lagat, who has since stepped aside, as this will go a long way to revive faith in the integrity of the ongoing investigations. It is, however, sad that Ojwang's father and mother do not have a son because of police officers who assume they are above the law. What we are saying is that the DIG has set the pace. Every policeman and everybody who has ever been mentioned in the matters of Albert Ojwang must follow suit and step aside until investigations are over and the case is over, and those who are exonerated will come back to office. And those who are found culpable, they must face the full force of law. Further, we urge the President and all the relevant authorities to zero in on all unscrupulous and overzealous law enforcement officers whose main aim is to kill and maim our young people. As the President of the nation, we urge His Excellency William Ruto to restore faith in the National Police Service by ensuring that everyone who has and was involved in the murder of Albert Ojwang and many other young Kenyans are brought to book.
Hata hivyo pia tunajua kwamba kuna IEBC commissioners in place ambao wameteuliwa, na tunaufahamu ya kwamba kuna watu ambao wanakimbia saa hii kuelekea mahakamani kwenda kuzuia ya kwamba wale wasiapishwe. Ni haki yao kufanya hivyo, lakini tunawaomba, kuna constituency nyingi ambazo hazina wabunge mpaka sasa, wamekosa wawakilishi. Wadi pia ziko nyingine ambazo hazina wawakilishi. Zile wadi na zile constituency zina watu ambao ni watoza, walipa ushuru kama wewe na mimi, na wanahitaji kuwakilishwa nao pia. Kwa hivyo tutakuwa tunawanyima haki yao tunapokimbia kila wakati kotini kuzuia ya kwamba wasipate wawakilishi. Kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba tuwaruhusu ya kwamba wakaweze kuapishwa na kazi yao ikapate kuendelea na tukapate kupata maendeleo sawa katika kila eneo.
We strongly urge the Inspector General of Police to abide by the ruling of the High Court by Justice Bahati Mwamuye, which instructed that all police officers involved in demonstrations and protest must be uniformed and must be identifiable. We are saying when police are manning demonstrators, they need to be in uniform and their police force number be clearly displayed, because when they hide their identity, then it is very clear they want to do something evil. That we had a ruling in court by Justice Mwamuye who said they should be identified clearly when they are handling demonstrators.
Ndio sauti za wachungaji chini ya mwavuli wa CCAK humu nchini wakiwa wanazungumzia hapa Voi kuhusiana na swala zima la mauaji ya nguvu ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini, wakiwa wanasema tu kwamba sio haki tu kwa Albert Ojwang, lakini pia kwa wote ambao waliweza kupoteza maisha yao kupitia mikono ya askari kinyume cha sheria, na vile vile pia kuzungumzia swala zima la wale ambao ni wa makamishna katika tume ile ya uchaguzi humu nchini IEBC, kwamba baadhi ya wale ambao Wanaonekana wanaenda kotini, pengine waweze kusisitiza swala hilo ili kuwapatia nafasi ya baadhi ya eneo ambayo hazina viongozi waweze kupata viongozi wao. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.